Kagwe wanakuchukua tu, hahitaji masomo. PS wanahitaji masomo juu you are the accounting officer, lakini CS unaweka tu hata hii kidole yako kwa wino, unafinyilia hapo kidole hivi, umesign. Kusign signature ni kitu yoyote, hata unaweza chora ng'ombe, hiyo ni signature. Sio kwenda kutuchukulia hapa kina Mutahi Kagwe, kina Kabogo, unakuja unaturecyclia hapa. Hiyo sio bottom up. Na hiyo ndio vitu tunaambia Arap Ruto, hiyo kina gashi, kina nani hao sio bottom up. Bottom up ilikuwa ni wakuja hapa Soweto, Jacaranda, watafute mtu tumuone kwa cabinet amekaa. Hata kama utafunguliwa hiyo laptop haujui kusoma, inafunguliwa tu, ifunguliwe tu, ukae nyuma ya laptop kwa cabinet. So ndugu zangu na my sisters wenye mko hapa, chances za Arap Ruto kuwa one term president ziko very high ikiwa hatabadilisha mipango yake. So speaker alikuwa ametuuliza hapa tuseme yale mambo yamefanyika huu mwaka.
Jumanne ambao ni mkesha wa kuruka mwaka wa 30.
Bwana.
Huu mwaka
Bwana aliniambia niombee watu wamwagilie mafuta.
tumeambiwa na
Pia Januari inayokuja watoto wote hawajalipa school fees, tutachukua kwa jina la
najua some of these men from God are not even men of God. So
NRM kidogo tu kuna swali.
yes.
Bwana songa songa na nuru bwana. Hey. Omosh. Bwana uliza hiyo swali.
Kumwagilia mafuta, tutakula chakula pamoja, kisha tutabeba chakula tupeleke nyumbani,
Asante Mr. Speaker.
Bwana huyu jamaa si
alafu
Asante
hilo Raila.
kisha wote hawajalipiwa school fees Januari tutawasaidia kama Salvation Ministry.
sana memba mwenye ako kwa floor. Swali langu linakuja rahisi hivi. Nataka utuelimishe kidogo hapa.
Mimi kama Prophet
Unasema Raila Amolo Odinga
Ondoa hiyo kitu.
nitajitolea kusimama
Enda tu.
ndio mwanaume ambaye anaweza toa Dr.
ya kwamba lazima
William Samoei Ruto kwa kiti.
na kungojea
Swali langu linakuja hivi kwa sababu Raila Amolo Odinga wako pamoja na Ruto saa hii venye tunaona. Kama Raila Amolo Odinga na yeye hatasimama na aseme yeye anaunga Ruto mkono, kwa sababu umesema yeye ndiye anaweza peke yake. Uko sasa tutasema William Samoei Ruto atarudi second term kwa sababu Raila atakuwa amemuunga mkono. Atarudi second term ama hatarudi?
Now, skiza, what will happen is this. Ikiwa Raila Amolo Odinga, baba wa taifa, the most merciful, the most gracious, the flame of freedom, the political enigma, ikiwa atasema Arap Ruto anaungwa mkono, ujue kwamba the Luo vote haiko assured kwenda kwa Ruto just because Raila amesema iende huko. The Luhya vote, Mluya ni kama matumbo. Ukichinja matumbo kwa ng'ombe, huwezi kimbia nayo mbio. Ati umebeba hivi, naanguka anguka hivi, naanguka anguka hivi. Hivyo ndio vile Mluya yuko. So
Kuna we oda oda. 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 We kuna kitu inakuuma. Ruto kuja. Kuja.
Mimi nauliza, mimi nataka mheshimiwa aniambie vizuri, kwa sababu akisema Waluhya ni kama matumbo inamwagika mwagika.
Tushasema.
Sasa unamaanisha sisi yani hatuna yani tunamaanisha mtu yoyote akisimama, tuseme example kama Kalonzo ama mtu yoyote, sisi Waluhya hatuna power, hatuna uwezo wa kupeleka huyo mtu Ikulu. Na swali langu la pili, kama unasema Waluhya wanaanguka anguka kama matumbo, kwa nini Raila Amolo Odinga amekwamia Western sana?
Asante. So Bwana Speaker, I think I need to nataka nikueleze hivi ndugu yangu. 1992 1997 kina Wetangula walikuanga upande ule, kina Wamalwa wako upande ule, and they are all from Bungoma. They are all from Bungoma. Hiyo ni matumbo. Matumbo moja imeanguka huku na nyingine imeanguka huku. 2000 and kuna wakati paka Mudavadi alisimama kura, but some Luhyas walipigia Mudavadi, others, the majority wakapigia Raila, na Mudavadi ni wa kwao. Matumbo, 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 matumbo,
Order, order, order.
matumbo.
Ah, hapa. Ah, ah. Order, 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 order. Order.
Sasa
Member.
now listen, Mr.
Order, member, order, member, order, member.
Speaker.
Member. Order, Mosh, Mosh. Niende hapo bwana. Bwana, order. Order.
What, Mr. Speaker, what do we call?
Order. Hii mambo ya matumbo inauma watu but kwa matumbo sana. So
Okay, let me say, okay, fine. Let me say this. What I'm trying to say is that let the Luhya vote count kama mtakuwa mnaipiga as a block. Wherever it will be going, iende kama block. Unanisikiza ndugu yangu? Without that, what I know is that hata Raila aseme kwamba Wajaluo waende na Ruto, not 100% of them will go. In fact, 30% will go. More than 40% will boycott the vote, and only very few will vote for the other person on the other side. So what I'm trying to say ni kwamba ikiwa Arap Ruto ataendelea kutuwekea hao watu wana recycle wale walikuwa kwa hizo maserikali tangu huko nyuma, hiyo sio bottom up. We are going to ensure that lazima watu wa kawaida hapa wapatiwe nafasi kwa serikali. Kuna kazi ziko nyingi, serikali inakuanga kubwa, sio ndogo vile tunaambiwaga. Watu wapatiwe kazi. Haiwezekani watu wanakaa hapa, watu hawajaenda nyumbani for Christmas kwa sababu fare imepanda. Hauwezi hata tengeneza train ya kwenda Kisumu uibadilishe ikuwe 300 shillings. Ni diesel. Peleka 300 na uweke more coaches, watu waende Christmas. Lakini sasa mwanaume ako huko anafanya biashara zake, tunamwambia 2027 is not given. Lazima he'll have to walk the line ya bottom up or he goes home. Thank you very much.
Yes, asante. Ah, time, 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 time. We, ulikuwa unaongea? Ulikuwa unaongea? So, oe. Nare, NRM, NRM. Ana NRM bwana. Tulia bwana. Hii story ya matumbo kama imekuuma, oda oda Nuru. Ungekuja ukauliza swali. Amemaliza.
Nataka niambie na NRM. Naona hapa venye umetoka huko Jeevanjee, venye watu wamekukaribisha hivi, umetulia na tuko na heshima. Jeevanjee hatuna heshima.
Ah, Nuru. So sawa sawa Nuru tulia. Members. Ata members sawa kidogo tu. Nuru tulia bwana. Nuru tulia. Members, tunaongelea kitu ya kwanza tunaongelea hapa. Tunaongelea mambo hii mwaka inaelekea kuisha. Tumebakisha tu kesho
3 weeks imebaki mwaka hii.
na mwaka ishi 3 weeks. Mtu wa standard 3. So tumebakisha tu leo na kesho mwaka inaisha. So ukiingia hapa ndani ongelea tu mazuri yenye umeona na mabaya. Siasa. Siasa. Mazuri yenye umeona kwa mwanasiasa yoyote ama mabaya yenye umeona kwa mwanasiasa yoyote, na nini yenye nafaa aseme ni ama nini yenye nafaa afanye. Alafu leo kuna nini imefanyika? Umeona maandamano? Kuna maandamano imekuwa hapa town. Kama wewe ni mwanajensi ama watu wenye walipanga hiyo maandamano, unaweza ongelea. Yes. So Nuru Okanga. Oh, Kim.